Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mtakumbuka kwamba wanafunzi wote ambao walidrop sekondari, ambao walikatizwa masomo sekondari kwa sababu mbalimbali, ikiwemo uyatima, ikiwemo mimba, wanafunzi hawa kama mnavyofahamu kwamba walikuwa wanafukuzwa shule, hawarudi tena sekondari. Serikali ikaamua kuwachukua hawa vijana waendelee na masomo yao ya sekondari kwa malengo ya kutimiza ndoto zao, na malengo ya kutimiza ndoto zao yakatimizwa katika vyuo vya maendeleo ya wananchi. Na ndipo wanafunzi hao tukaanza kuwafanyia recruitment ya kuja katika vyuo hivi. Tuna wanafunzi wapatao 30 wa elimu haina mwisho ambao wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wale ambao ni dropout kwa sababu ya ujauzito, lakini pia wapo wale ambao ni dropout kwa sababu ya mazingira magumu kama yatima na mambo kama hayo. Tunaona kwamba elimu haina mwisho ambayo inajumuisha makundi hayo ni programu ya Wizara ya Elimu. Lakini pia nyuma ya hiyo program pia tuna mdau, tuna asasi isiyo ya kiserikali iitwayo Karibu Tanzania Organization au kwa kifupi KTO, ikiongozwa na mkurugenzi anaitwa Majidi. Waandishi wa habari nafikiri kama mnamfahamu Mr. Majidi, kwamba naye amekuwa bega kwa bega akishirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba anasupport hizi program tatu. Tuna program tatu. Kuna hii ya elimu haina mwisho inahusisha mabinti wadogo. Tuna programu ya ECD, programu ya elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini pia tuna programu ya Mpira Fursa ambayo pia ni programu za kiwizara, lakini KTO pia nayo ina support. Kwenye programu ya elimu haina mwisho ni programu ambayo imepelekea ku reunite mahusiano yaliyokuwepo baina ya mtoto na mzazi. Tunaona kabisa kwamba baada ya mtoto kudrop sekondari, mahusiano yalivurugika baina ya mtoto na mzazi. Watoto wengine walisuswa, wengine wakaachwa. Lakini baada ya kuanzishwa, baada ya kupatikana hii fursa ya kupata elimu tena katika hivi vyuo, tunaona kabisa kwamba tayari wazazi wamefarijika na wao ni mashuhuda, baadhi yao watatoa ushuhuda wao hapa, na watoto kweli wanaona kwamba ndoto zao sasa zitatimilizwa na hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi. Ndugu waandishi wa habari, katika programu ya elimu na mwisho, kama ambavyo nilisema kwamba ni programu ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kumwezesha mshiriki aliyepata ujauzito na yule yatima aweze kupata elimu ya sekondari akiwa chuo cha maendeleo ya wananchi chochote kile Tanzania. Fursa hiyo ilienda sambamba na kwa mwanaye. Hapo awali mpango huu ulianzishwa kwamba mshiriki apate mafunzo ya elimu ya sekondari akiwa chuoni akiwa na mwanaye. Wakati yeye anaingia darasani, basi na mwanaye anaingia katika hizo daycare. Na ndiyo mwanzo au historia kuanzisha kwa daycare, kwamba huyu mzazi sasa ambaye leo hii anaingia darasani, mtoto wake anamlea nani? Tukikumbuka kwamba mtoto wake tayari yuko nyumbani ametengwa, nani atamwachia mtoto? Kwa hiyo ikaonekana kwamba fursa nzuri ni kwamba anapoingia darasani na yeye anaingia, mtoto wake anaingia darasani akilelewa. Mchana anapokuwa anaondoka, ilikuwa na yeye huyo mtoto anakuwa naye pia anarudi. Kuna maeneo yametengwa bwenini kwa ajili ya kukaa, lakini baadaye ikaonekana sio proper sana kukaa mtoto bwenini. Kwa hivyo basi fursa ikapatikana kwa hawa mabinti, ikiwa ni pamoja na huyo mtoto kuwa anakuja naye asubuhi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna washiriki ambao wana watoto wanatoka nyumbani wanakuja chuoni na watoto wao. Anapoingia darasani mtoto wake anamwacha, anaingia pia darasani. Wakati wa muda wa kuondoka saa 9 saa 10, basi anakwenda anamchukua mtoto wake anaenda naye, na kesho pia anakuja naye. Kwa hiyo tumewakomboa kwa namna hiyo. Ni kwamba kwanza hawa wanasoma bure kwa udhamini wa wizara, wanasoma bure kabisa, hawalipi michango wala ada. Hiyo ifahamike. Lakini jambo la pili, hao washiriki Kuna ile cost sharing ya kuandaa tu sare zake, kwamba yeye na mlezi wake anaandaa zile sare, basi anakuja chuoni. Lakini kwa upande wa changamoto, kama ambavyo umeuliza, ni kwamba kweli changamoto ipo kidogo. Changamoto ipo kwenye drop out tena. Yaani licha ya kiwepo hapa tena kuna mazingira ya kudrop. Sawa. Wana drop kwa sababu baadhi yao wanakosa support. Tukumbuke kwamba hawa mabinti wamegawanyika. Wapo wale ambao wali drop lakini bado wanatoka kwenye well family. Bado wanaweza kawa assisted, bado wanaweza kusaidiwa. Lakini wapo wale ambao walitoka kina bibi ambao wanakuja na kikongoja na kikongoja, lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba mahitaji ya mabinti zetu ni mengi. Kwa hiyo on the way wengine wanashawishika tena wanapata mimba, lakini wengine wanaona maisha ni magumu, wana drop. Lakini katika kutatua hilo, kuna mdau huyu anaitwa Karibu Tanzania Organization. Hilo jambo ameliona. Baada ya kuliona katika vyuo ambavyo vinaendesha hizi program za Elimu Haina Mwisho, ametoa sapoti ya kiasi kidogo cha fedha cha kuhakikisha kwamba wanachuo hao wakiwa hapa chuoni wanaanzisha mradi wowote ule ambao utakuwa unasaidia kupatikana kwa fedha. Kwa mfano kama sisi hapa tuna kiduka kidogo kiko pale ambacho kimeanza kama kina wiki moja na kidogo, wiki mbili. Hicho kiduka ni mtaji tu kama milioni wa 700,000 ambao ni mchango wa Karibu Tanzania Organization, kwamba wao washiriki wanunue mahitaji madogo madogo ambayo wanaweza kuyauza kwa wanachuo wenzao. Kwa hiyo mradi unaendelea na ni kweli unawasaidia kwa sababu wanapata faida, wananunua sabuni, wakati mwingine wanapata mkono feli, lakini pia wana mahitaji mengine ambayo hatuwezi kuyatamka, nafikiri inafahamika. Hii ya programu ya Elimu Haina Mwisho ni kumsaidia huyo binti aweze kutimiliza ndoto zake za elimu ya sekondari kwa kuendelea na masomo yale ya sekondari, namba moja. Lakini pili, akiwa hapa chuoni, fursa nyingine ambaye huyu mwanamshiriki anaipata ni pamoja na kuchagua kozi mojawapo yoyote ile ya ufundi. Kama ambavyo mnafahamu kwamba akimaliza elimu yake ya sekondari kwa mfumo wa QT bado anakuwa hana uwezo wa kujisaidia, yani hana uwezo wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo kwa kuwa sisi hapa tuna fani za ushonaji, tuna fani za umeme, vyuo vinatoa fani za upishi, basi huyu pia amepewa fursa ya kusoma tu kipengele kimoja. Kama ni ushonaji ni ushonaji tu, hasomi na yale masomo mengine supporting subject, kwa sababu atakuwa na mzigo mkubwa sasa wa sekondari, masomo si 7, na huku ukienda kwenye ufundi kuna masomo karibia 8 9. Kwa hiyo yeye amepewa advantage ya kwamba unaposoma masomo haya ya sekondari, basi kuna muda ametengewa ratiba ya kusoma kule ushonaji, ili akimaliza masomo yake ya sekondari kwa muda wa miaka hiyo miwili, basi anakuwa ni fundi. Kama ataendelea form 5, kama atafanya nini, lakini tayari anakuwa na uwezo wa kujitegemea. Haya ndio ambayo tunayafanya katika kuwasaidia hawa vijana.
Naitwa Maria Safai Kajuni, natokea Ilima, nasomea QT Katumba FDC. Kwa sababu ambayo niliachishwa masomo, niliachishwa masomo kidato cha tatu mwaka 2016 kwa sababu ya ujauzito. Sasa nilipopata ujauzito nijisikia vibaya sana. Nimekaa miaka mingapi? Miaka 4 nyumbani. Nilipopata fursa hii, niliposikia fursa hii ya Elimu Haina Mwisho, nilifarijika sana. Siku sita kukaa nyumbani, nikaja hapa kuchukua fomu mwaka jana, nikaanza masomo. Nilivyochukua fomu, nikaanza masomo mwaka jana mwezi wa pili. Namshukuru Mungu, nimesoma hadi form 2, nimefanya mtihani, nimefaulu. Namshukuru Mungu, nilivuka, nilifaulu. Saizi nipo mwaka wa pili. Na nilipopata ujauzito nilipoteza malengo yangu. Sasa kwa saizi nitatimiza malengo yangu, nitasoma kwa bidii. Na kipindi nafanya mtihani mwaka huu nitasoma kwa bidii. Nilipopata fursa hii nilifurahi sana, wazazi wangu walifarijika. Nilipopata ujauzito familia ilinitenga, walinichukia.
Maana hawakufurahi kitendo ambacho nilifanya, walichukia, walinitenga ndugu zangu. Kwa nilivyopata fursa hii na nilivyofaulu, saizi wananifurahia.
Majina naitwa Peace Xavier Mwakibinga, natokea chuo cha FDC Katumba. Nasomea Elimu Haina Mwisho QT mwaka wa kwanza. Historia yangu kwa ufupi ni kwamba ilikuwa mwaka 2014 ndipo nilipobeba ujauzito. Nilipobeba ujauzito wazazi wangu hawakupendezewa, hata familia pia haikupendezewa na kile kitendo. Hata majirani pia, ndugu katika ukoo wakawa wamenitenga kama kunitenga fulani. Koo ikawa imewapa kama huzuni fulani kwamba mwanetu tena hatatimiza tena ndoto ya malengo yake. Lakini Mungu si Asumani, ikatokea bahati kwamba kuna Elimu Haina Mwisho, wanafunzi ambao hawakufanikiwa kutimiza ndoto zao, hawakufanikiwa kumaliza masomo, wanafanyaje? Kuna elimu imetokea ya kusomeshwa bure. Kwa nilivyosikia hiyo fursa siku sita nikiwa kanisani, nilivyosikia wakasema mabinti wanahitajika ambao hawakumaliza elimu ya sekondari. Mimi siku sita nikaulizia vizuri zile fomu mle kanisani. Nilivyokuwa form 1 nilikuwa Msoma kule, shule moja inaitwa Chitengule. Basi nilivyokuja huku Mbeya nipo kanisani ndo nilivyosikia hiyo fursa, nikafuatilia barua. Basi nilivyokuja hapa shuleni kweli nikawa nimefanikiwa kujiunga na hiki chuo. Mbali na hii kozi ya Elimu Haina Mwisho, nasomea na kompyuta. Naishukuru Wizara ya Elimu Tanzania kwa kutupa hii fursa ya Elimu Haina Mwisho. Tunawashukuru. Pia na washauri mabinti wenzangu waliopo nyumbani tujiunge na hii fursa, maana inatimiza ndoto ya malengo zetu yaliyokwama huko nyuma.
Naitwa Judith Noel Muhadisa, ni mwanachuo, ni mwanafunzi katika chuo cha Maendeleo FDC Katumba. Mbele yenu mimi ni mwanafunzi ambaye nipo katika programu ya Elimu Haina Mwisho. Ningependa kuelezea historia yangu kwa ufupi ambayo ilipelekea mpaka nikaacha masomo yangu na kilichopelekea mpaka nikaacha masomo yangu na kwa nini niko hapa. Katika historia yangu kwa ufupi, nilikuwa mwaka 2019 nilikuwa nimejiunga katika masomo yangu katika shule ya sekondari Ilundamatwe. Baada ya hapo niliacha shule kutokana na uchumi. Pia baada ya kufiwa na mzazi wangu uchumi uliyumba, hivyo hivyo kanipelekea kuacha masomo yangu. Lakini baada ya hapo sikukata tamaa. Kukaa kuna matangazo ambayo yalisikika kwamba wanahitajika wasichana kadhaa ambao wataweza kujiunga katika programu ya Elimu Haina Mwisho. Hivyo basi sikusita, kwa sababu nilikuwa na malengo ya kutimiza ndoto zangu, nikafika mahali hapa nikajiendeleza. Kwa maana hiyo mpaka kufikia muda huu nipo mwaka wa mwisho ambaye nimechukua masomo yangu ya kidato cha 4. Lakini hivyo haikupelekea mimi tena kukata ndoto zangu, kwa sababu hivyo inanisaidia, kwa maana nilifaulu katika masomo yangu kidato cha pili. Hivyo kupitia serikali naamini kabisa naweza kufufua ndoto zangu. Niliamua kuchukua fundi tena sehemu nyingine, kwa sababu niliona nikichukua ufundi huu unaweza ukanisaidia katika hata pale nikiwa nyumbani inaweza kanisaidia, kwa sababu niliona ufundi una umuhimu katika maisha yangu.
Naitwa Christina Yende Mwakabatika. Nina mtoto wangu anasoma hapa, anaitwa Maria Safari Kajuni. Ninashukuru sana na ninaishukuru sana serikali kwa kutambua kwamba elimu haina mwisho. Na kwa kweli alipokuwa amepata ujauzito nilikuwa nimesikitika sana na niliumia sana. Lakini ninafurahi kwa sababu fursa ikaa imetokea tena, nikaona sio haja ya kwenda kuanza kumtelekeza, bora akarudi tena shuleni akapata elimu upya tena.
Pengine ilikuwa inawapa mtihani kiasi gani wazazi kukaa na mtoto ambaye alipata ujauzito yuko nyumbani pale hajatimiza ndoto zake?
Kwa kweli ilikuwa inatupa changamoto. Sababu gani? Hata kama ndio amepata ujauzito amezaa mtoto, lakini bado inakuwa ni mzigo kwetu sisi wazazi.
Kwa majina naitwa Jacob Mohamed Mwansaka Mwarumu. Kwa kweli inaumiza sana anapopata mtoto mimba, lakini naishukuru serikali kwa kuwawezesha watoto tena kurudi tena mashuleni ili waendelee tena kusoma upya. Iliumiza sana kipindi kile wanasikia kwa mtoto amepata mimba, lakini hata wengine hata hamu ya chakula ili hata nguvu zote mwilini zilisha kulingana na kipato ambacho tunakipata, mtoto amehangaika ili asome, lakini kwa vile tena serikali imerudisha shuleni, naishukuru sana serikali.
Jina naitwa Exaveri Kamuli Mwamsako. Tumeona ni bahati ambayo hatukuitegemea hata mara moja. Maana huko nyuma tukua mtoto akishapata mimba hana nafasi tena ya kuweza kupata nafasi kama hii ambayo anayo sasa. Tungeshukuru serikali ingeweza kuendeleza swala hili ili itoe msaada kama huu ambao hatukutegemea, kwamba hata baadaye akimaliza ataweza kuendelea na kujisaidia kama kuliko hivi ambavyo mimi kama mimi alipoondoka nilipoona anapata shida kabidi nimuite tena alikokimbilia. Nipata uchungu sana.
Kwa majina naitwa Steven Abraham Mwaikuka, nami ni mzazi ambaye mtoto wangu alipata mimba. Baada ya kupata mimba nilipata matatizo, lakini sikukata tamaa. Baada ya kusikia serikali inatoa fursa kwa vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa wale watoto waliopata mimba hawajapata elimu, basi nilishukuru serikali. Nami nilileta mwanangu hapa shuleni, anasoma miaka miwili elimu ya sekondari pamoja na ufundi. Lakini kuna jambo ambalo naomba serikali na mimi nichukue nafasi kutangaza kwa wananchi wenzangu, kwa wazazi wenzangu wenye watoto ambao bahati mbaya walipata mimba. Hatupendi wapate mimba, lakini kwa bahati mbaya basi wenye watoto hao fursa zipo hapa shuleni, kuna chuo cha maendeleo wawalete ili waweze kupata nini elimu. Lakini kwa serikali, naiomba serikali itusaidie, sababu kuna wanafunzi wengine hawana uwezo. Sasa kwa sababu wanatoa fursa, basi kuna mahitaji mengine ya kibinadamu ya yule mwanafunzi, basi tunaomba serikali iweze kuwasaidia kuongezea angalau kama kuna usia ukasima ili waweze kupata mahitaji yanayotakiwa hapa kwenye chuo chetu cha maendeleo. Kwa nashukuru serikali kwa msaada mkubwa. Hata mimi sasa najisikia vizuri kwa sababu watoto wetu wanapata elimu ya sekondari. Lakini iliuma sana baada ya kukosa elimu. Kwa nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa hiyo. Asante sana ndugu waandishi wa habari, na tunaomba masuala haya basi yafike kwa wananchi wenzetu nchi nzima, kwa wenye watoto wapeleke watoto kwenye maeneo yaliyotajwa na serikali, mfano Katumba hapa. Na pia nashukuru serikali kwa kukarabati majengo. Sababu shule chuo chetu kinapendeza, maka kikuwa hivi. Maka majengo ya zamani na sasa kwa kweli chuo kiko sawa sawa na kinapendeza, hata watoto wanasoma katika mazingira mazuri sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.